Baada ya kuwa mmepata matokeo asubuhi, watu wakapata kishushio cha supu. Eneo hili Alex Ngai, mjumbe kwenye kamati ya utendaji pale ya klabu ya Yanga, kijana mwingine ambaye yuko karibu na Engineer Hersi, mwanao kabisa na alikuwepo siku ile pale tunazindua tawi Sinza, alikuwepo yeye pamoja na mjumbe nani, alikuwepo wajumbe kama wawili watatu alikuwepo pale, Munir, yes, ndugu yangu wa Tabata, akasema kwenye ukanda wa CECAFA Yanga ni National Al Ahly. Ukanda wa huku haipo timu inayoweza kwenda kwenye pitch dakika 90 na Yanga alafu ikaishi ikawa na maisha salama. Mimi nikajiuliza maana Yanga ameenda mbali sana, kumbe imefika daraja hilo. Wewe unaniambia kweli ama si kweli, ama namna unavyoiona Yanga ukanda wa CECAFA hakuna mtu anayemsogelea hadi timu Mazembe iko hapo, hakuna anayesogea.
Yaani leo ukienda pale Kenya, Nairobi, ni baadaye naweza nikawa pale. Ukienda Nairobi pale ukauliza wananchi wa Nairobi, bwana hebu niambie timu gani unaiona hapa East Africa huyu? Alo Yanga. Kila mtu atakwambia Yanga. Ah, Yanga hatari wale. Yanga brother, Yanga sio ya mdomoni. Yanga inaonekana uwanjani. Yaani Yanga ukiamsha usingizini, panga first 11, unapanga first 11, unapanga na reserve, na reserve utakaoipanga ni wanaume kweli kweli. Wewe uliona pale anachomoka Pacome Zouzoua, anaingia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni panga pangua kwenye timu ya taifa ya Zambia. Anachomolewa Prince Dube, anaingia Clement Mzize. Clement Mzize ni timu ya taifa ya Tanzania. Ndio striker wa timu ya taifa ya Tanzania. Umeona? Anachomoka Aziz Ki, MVP wa ligi msimu huu. Na Aziz Ki ni mchezaji wa timu ya Burkina Faso. Sawa? Wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Sawa? Kwa hiyo unaona anaingia Clatous Chota Chama. Anacheza timu ya taifa ya Zambia. Lakini pia ni mchezaji mwenye daraja la juu sana. Na tumemchomoa kwao pale pale. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona tuna wachezaji ambao sio quality ya majina, ni quality ya uwanjani. Yaani unamuona pale na anadeliver kile ambacho wale wachezaji wetu sisi wale, Somali wale tuachana JKT wale. Wakitoa 70, asilimia 70 ya walichonacho. JKT pale anaomba po pale Chamazi. Tena uwanja mbaya ule Chamazi. Tunawachukua hata, tuna bahati nao ule uwanja, tunawachukua hata sita. Kwa hiyo waje kwa adabu, watu heshimu, waje unaenda kucheza na timu ambayo ni daraja la juu. Tutacheza nao kwa sababu tuko nao kwenye ligi, tutacheza nao na sisi kwa nidhamu, kwa kuwaheshimu wapinzani wetu wa ligi ni hawa. Na naamini pointi tatu muhimu tutachukua sisi pale Chamazi. Hiyo sio obviously.
Kuna bwana mmoja nilikuwa nachati naye, ni mwandishi wa habari kutoka nchini Ghana, akawa ananiambia ameitazama dabi ile, lakini kwake yeye anasema anaweza akamchukua mchezaji mmoja tu wa Simba akamuingiza kwenye kikosi cha Yanga. Yeye akamtaja Ateba. Kwa mchezo alivyoutazama tu dakika 9 za dabi, hajatazama mechi nyingine za Simba na Yanga, ila kwa ule mchezo akasema da, sioni mchezaji wa Simba ambaye anaingia moja kwa moja zaidi ya yule namba 9 wao. Wewe ukiangalia timu zile mbili dakika 90 zile za pale Benjamin Mkapa, unahisi kuna wachezaji wangapi wa Simba wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Yanga hichi? Kama wapo, kama hamna sawa.
Wa mchezaji ambaye anaweza akaingia kwa mimi kwa mtazamo wangu moja kwa moja kwenye kikosi simuoni. Simuoni kwa sababu unaweza kwa taarifa labda kuniambia mwenye ubora wa kukaa angalau bench Deborah Fernandez. Kwangu mimi yule Deborah anaweza akaanzia bench kwa sababu mimi natafuta midfield namba 6 na Aucho na Deborah nitamweka nani? Aweka Aucho. Na ukisema basi msogeze juu yake pale acheze na Aucho. Pale juu mimi nina Mudathir Yahya, nina Duke Abuya ambao wanaweza kunipa kitu zaidi ya Deborah. Deborah ni mchezaji mzuri sana, mzuri kabisa. Lakini unamuona ana namna fulani ya kutegea hivi. Na ndio maana akiwa anacheza na Yusuf Kagoma, kwa sababu Kagoma asogei sana juu. Kagoma anacheza sana kwenye eneo lake. Unamuona kidogo Deborah anakuwa mzuri kwa sababu Deborah anapenda kwenda kushambulia. Kwa hiyo kidogo unamuona utamuona Deborah mzuri kama Kagoma akiwa, kwa sababu Kagoma ana stick eneo moja. Sasa mimi binafsi kwa kikosi cha Simba Sports, mchezaji ambaye naweza nikamuingiza Yanga na akacheza simuoni. Mimi wote naona wanaweza kukaa benchi. Wapo kukaa benchi na wapo wa kuingia.
Kwa Deborah Fernandez akija pale da Young Africans kwa Miguel Gamondi, atakaa kwenye mbao pale aangalie wenzake wanachokifanya.
Angalia wanafanya nini?
Aumia Lydia Ucho ama achoke.
Dakika ya 70, 75 na mchomoa Aucho na mweka yeye aende akacheza. Na alafu baadaye kwa pale kwenye timu yao mwingine mchezaji wangu Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma namuona kwa
Mmoja ya midfield bora sana tulionayo nchini.
Yule kijana alikuwa kwenu.
Yule mtoto si ndio mambo mpira, unajua kwenye usajili kuna mambo mengi sana. Kwa kwetu manake angecheza kwetu, lakini tulimtaka, ikatokea iliyotokea tukamkosa. Sasa sisi hatuwezi kunani, umeona, hatuwezi kubadilisha kile kilichotokea. Ni mchezaji mzuri wa daraja lake na amestahili kunani, amestahili kupata nafasi. Ndio maana umeona kaingia Simba Sports na anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo si mchezaji mbaya yule bwana mdogo, ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana, mzuri sana. Lakini sasa kwa wale waliopo Yanga, na yeye alichungulia akaona jamani, kienda huku mimi sitopata nafasi.
Alimwangalia wale Khalid Aucho, Mudathiri haya basi.
Angalia Aucho utaweka pua kwa Aucho pale. Akamwangalia Mudathiri akaona Mudathiri yule timu ya taifa yule, hapana, sio rahisi. Ngoja nitulie niende huku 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 nitapata nafasi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa maamuzi sahihi ya kwenda Simba kwa sababu aliangalia timu ambayo atalinda kipaji chake kwa kucheza, sababu mchezaji naye anatakiwa apate nafasi ya kucheza mara kwa mara ili kuweza kulinda kipaji chake.
Unataka unisaidie kitu. Young Africans kila kitu kinaonekana kina click. Miguel Gamondi anatajwa kwamba ni kocha ambaye ameiburuza zaidi Simba kwa hii miaka ya karibuni. Kaifunga anavyotaka. Haimpi tena hofu yoyote. Miguel Gamondi ni kocha wa daraja la kiwango gani mkiwa naye pale Yanga? Mnaona akiwaletea mafanikio mnayotarajia wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga?
Aha, umeuliza swali zuri sana. Nikwambie, unaona tulikuwa na kocha anaitwa Nasreddine Nabi, eh? Wananchi wakampenda sana Nabi. Kwa sababu gani? Alitutoa kwenye dhiki tuliyokuwa nayo. Akaja kwenye kipindi kizuri ambacho Yanga sasa inaboreshwa. Nabi akatupa makombe mawili mfululizo. Nabi akatupeleka fainali ya shirikisho. Wananchi wakampenda kweli Nabi. Lakini sisi tuna mtu pale, Engineer Hersi Said. Yule bwana akatuambia Nabi anaondoka. Watu aya, Nabi anaondoka. Na hata wapinzani wetu akasema sasa kuisha habari yenu. Anaondoka Nabi, anaondoka Mayele, Yanga kuisha habari. Tunakamata sisi nafasi. Engineer ametulia tu, anawaangalia. Katuletea mtu pale. Sisi tulikuwa na CEO pale anaitwa Senzo Mbatha Mazingisa, tulimtoa Simba Sports. Alionekana ni CEO lulu mwenye uwezo mzuri wa kutambua soka la Afrika. Alipoondoka engineer alikuja tena, exclusive ilifanyika kwenye tawi langu siku nazindua mimi. Engineer akamwambia wananchi kupitia uzinduzi wa tawi, tulieni. Tutaleta CEO mwenye experience na uwezo mkubwa na soka la Afrika. Tukamtoa Andrew Mtine. Wewe una wasiwasi na Andrew Mtine?
Perfect kabisa.
Simba si wameleta CEO wao. Unamjua hata jina lake anaitwa nani?
Simjui ndugu yangu, jina gumu, simuoni.
Timu huko na huko. Sasa ana shida gani? Kazi yake ni nini pale? Lakini kuna mechi hujamuona Andrew Mtine?
Mara zote anakuwepo uwanjani.
Mara zote yupo, na yule bwana yule yuko serious na kazi yake. Yaani anafanya kazi yake kulingana na kilichomleta hapo. Kwa hiyo sisi pale mastermind kabisa engineer akishirikiana na jopo lake la kamati ya utendaji. Hatuna hofu na replacement ya aina yoyote. Yaani pale hata Ally Kamwe anaweza akamwambia bana Ali, tunakushukuru. Hapo ulipofikia tunakushukuru. Atakayemleta atafanya kazi vile vile. Sasa alikuwepo Haji. Haji sasa anafanya kazi vizuri sana man.
Haya mno.
Nani anaweza kaona pengo la Haji leo?
Kwa ufupi alionekani.
Pengo haliwezi kuonekana kwa sababu aliyemleta bwana mdogo mwenye uwezo. Kumwangalia Ali kwa maana ya jina lake anaitwa Ally Kamwe. Sasa alikuwa Azam TV tunamuona anachambua mpira vizuri tu. Lakini watu waliamini kwamba Ali anaweza akaja kuwa msemaji wa Yanga na akawa msemaji mzuri.
Wengi hawakuamini.
Watu hawakuamini, lakini engineer alimwangalia kwa jicho la tatu akaona huyu bwana mdogo ukiacha uwezo wa kuzungumza kichwani zipo sawa sawa. Kwa hiyo huyu atatufaa hapa. Akamleta Ally Kamwe. Leo Ally Kamwe anaonekana ni lulu, anauzika popote ule mtoto. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida kwamba ukiwa na mtu ambaye ana uwezo wa kulisoma mchezo au kusoma jambo na kulifanyia upembuzi yakinifu, ambaye tunaye sisi pale Young Africans. Ndio maana nimekuambia kama kuna usajili Simba wanatakiwa kuufanya mkubwa na utushtue sisi na kutuacha na simanzi, wamchukue engineer kama inawezekana, lakini kama haiwezekani watapanga pangua wale wazee, atatoka Magori ataingia. Si walifanya mabadiliko juzi, mwenyekiti wa bodi akatoka Try Again, akarudi Mo. Mo akamteua tena Try Again kuwa mjumbe wa bodi. Hana sura mpya, anaangalia pale Simba kila akiangalia nyuma yake aoni nimweke nani? Akili mpya ambayo itakuja kuleta vision mpya ya boli nani? Wakija watu wanakuja kuwekewa uzibe.
Kuna wakati kina Shafi waliwahi kujitosa tosa wakatafuta wenye Simba wakaambia msitutanie nyinyi. Nyinyi tunawajua nyinyi, wakawazuia. Sasa ile vitu vinaleta sitofahamu. Ni kwamba wao watachukua muda mrefu sana kutubiti sisi katika maendeleo ya mpira, kwa sababu hawataki kuwaamini watu wenye uwezo na mpira. Yes. Wakitaka kuwaamini watu wenye uwezo na mpira, wakashirikiana nao vizuri, wakapokea mawazo chanya, yale mawazo hasi tunayaacha. Hey. Kuna msemo mmoja wanasema kwenye kikao cha muhimu sana, tafuta kichaa mmoja nenda naye. Inawezekana ikaletwa hoja nzito, nyinyi mkashindwa kuipangua. Ile kichaa anavuruga kikao, alafu mtakutana, mtakuja kujipanga, mtakuja kikao kijacho.
Una maana gani ukisema hivi?
Aha, maana yangu ni kwamba umeona sasa hivi kinachoendelea Simba Sports na namna wanavyoiendesha timu yao. Sawa? Wewe ukikaa pembeni ukafikiria structure ya Simba, nani ree pale? Kwenye mkutano mkuu alikuwa anatajwa Mo kama rais wa klabu. Kwenye katiba ya Simba hakuna rais. Mo amempa rais wa heshima. Mwenyekiti ni Mangungu, si ndio? Alafu wale mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni nani? Ndo Mo, si ndio? Kwa sasa hivi baada ya kumpindua kumuondoa Try Again ni Mo. Kwa nini walikuwa mara mtu mwingine anasema ndugu mheshimiwa, ndugu rais wa klabu Mohamed Dewji Mo, mwingine anasimama anasema ndugu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo hakuna, kwani sisi engineer si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Iwo.
Ulisikia nani kasimama kwenye mkutano mkuu akasema ndugu mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na rais wa klabu ya Yanga? Ulisikia hiyo?
Hapana.
Title yake ya kwanza ni rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Na ukiweka structure of organization ya Yanga itakuonyesha pale kuna rais na makamu wa rais. Alafu kuna Excom committee. Sawa? Baada ya Excom committee kuna management ambayo iko chini ya CEO. Management hii ina department zake. Kuna department ya wanachama, kuna department ya habari, kuna department ya sheria ambayo inabeba rasilimali watu na vitu vingine. Unaona structure ilivyokaa. Kwa hiyo ile structure hawa juu huku Excom ni viongozi, sio watendaji wa club. Secretariat huku chini ya CEO ndio watendaji wa daily ile activities za club. Sasa pale Simba Sports hata secretariat hatuijui. Yaani tunaona tu kuna kina Ahmed yuko na yule bwana mdogo mwenzie kitengo cha habari. Juzi walisema watatoa nafasi ya mkurugenzi wa wanachama, watatangaza. Mpaka leo bado wanabishana wampe nani ile nafasi. Watu wenye interest na timu wakaomba, mpaka leo wanabishana nani anastahili. Lakini wapo mle vijana ambao wana uwezo. Kinachotakiwa ni nini? Ni kumwamini tu. Mtu anaona kwa nini apewe fulani? Yaani umpe Fred kwa sababu gani? Yani ni kwa nini tu? Kwa nini apewe yule? Lakini sio kuangalia sifa za yule mtu ambaye anapewa ile nafasi. Mpe mtu nafasi kulingana na sifa alionayo, sio muonekano wake, sio namna mnavyomuona kila siku sijui yuko Bennett ya kiongozi gani. Hapana, unaweza kuwa kila siku uko Bennett ya kiongozi, kumbe mpuuzi tu, una lolote la maana unalolijua au unaloweza kuliproduct. Yeah. Kwa hiyo muhimu ni ili uaminiwe, onyesha kwa vitendo.
Ili uaminiwe,
Onyesha, fanya kitu. Kwa wewe huwezi kuaminika popote kama hujaonyesha. Nani aliamini? Sisi tulimwamini engineer baada ya kumuona kabla hajawa rais. Kila timu inakokwenda yupo. Sawa? Kusajili, unamuona kila sehemu kuna kusajili, unamuona kaenda yeye. Ameenda ma Ivory Coast wapi akatuletea wachezaji. Unamuona yeye ndo kaenda. Sio katuma mtu, kwani yeye kutuma hawezi?
Hawezi.
Lakini pia na si mimi Sadiki uko wapi? Hebu naomba kaniletee sehemu fulani maji ya kunywa. Sina kimbia mbio na Rais kanituma.
haraka sana.
Lakini anaweza kuinuka mwenyewe akaenda kuchukua maji, kwani asiende? Umeelewa? Kwa hiyo yeye licha ya kuwa kiongozi, lakini pia ana vision, na ndio maana anawarahisishia hata hao watendaji kupita kwenye track yake. Umeona huwa tunaenda na maubunifu ubunifu haya ya mechi za kimataifa hizi.
Mchezaji fulani.
Sio mara nini. Bakadei ile, kupe siri moja.
Nipe siri.
Ile Bakadei Ali alisawa kwa sawa, tunataka tufanye Bakadei. Sasa tutaifanyaje? Engineer akamwambia Ali, bwana hebu njoo nikwambie. Utaratibu uko hivi, akampa mchoro. Huyu Baka sasa toka Zanzibar, utamaduni wa Zanzibar, si wanavaa misuli, wanavaa hivi na nini. Watu wavae kwa utamaduni wa Zanzibar. Kweli inawezekana.
Sio klabu
Tujaribu. Inawezekana.
Wakaanza rehearsal ikafanyika mle mle ofisini kwanza, wanachukua na video wale kina dogo nani Alwatani na nini na nini. Kuna kitu kinaenda hiki mjini. Wananchi hawakuitika. Jambo walikwenda.
Imo. Imo.
Sasa huyo ndo kiongozi. Kiongozi lazima uonyeshe njia. Yaani huwezi kuwa kiongozi alafu wewe ndo wa mwisho unasubiri watu wakuletee wewe umeze. Kiongozi lazima uwe wa kwanza kuonyesha kwamba hili hapana, utaratibu wake ni huu. Kama utakuwa umepinda kidogo watakusahihisha. Lakini hapa tukiongezea na bakora kidogo, si msuli, alafu ushike na bakora kama wazee wa zamani. Bakora, sasa bakora lakini si akiipata mtu sawa, asipoipata mnaunga wazo, wazo linakwenda kwenye attempt, unashangaa watu wanalikubali na linaenda.
President mwenyewe.
Sasa president kashiriki na wafanyakazi wake. Sababu yeye ndio mwajiri mkuu wa Yanga.
Kile upande mwingine inawezekana kawa hakuna hayo mambo. Mahusiano hayo hakuna.
Uyatoke wapi? Wewe lini umewahi kuwaona? Sisi president mechi inaisha, anaenda uwanjani, anahagi na wachezaji, anagonga tano, wanamwagia maji, wanafanya nini? Wanafurahi. Umeona upande wa pili? Watu wa bwana mkubwa wale. Wewe ukamwagia maji try again.
Sadiki. Sadiki.
Itapigwa simu pale kwa nani mzee wangu Muliro pale. Hao watoto adabu hawana, hebu weka ndani. Sasa kina nani, kina nani wale GB waliwekwa ndani.
GB 64.
Kwa kuzungumza tu, kutoa maoni yao. Yaani kama mimi hapa nazungumza, nimeteleza vibaya, nimemsema ndugu yangu Ibrahim Samuel, kesho asubuhi nije kuitwa, hebu wewe, hebu njoo utoe maelezo. Kwa nini ulimsema kiongozi wa Yanga?
Maana hakuna uhuru wa
Haiwezekani. Unapokuwa na timu ya watu wengi, lazima upokee maoni tofauti. Atakuja mwenye negative, atakuja mwenye positive. Tulikuwa na sekeseke la Magoma hapa. Uliwahi kumsikia president kaliongelea hata siku moja?
hata mara moja.
Hata siku moja uliwahi kampa yeye time Magoma?
Hajawahi.
Uliwahi kumsikia Arafati kamuongelea hata siku moja?
Hajawahi.
Bado mabosi wa Yanga wale, Magoma alikuwa anaishia kugombana na sisi huku. Sisi huku machawa wa pembeni, mashabiki wale akina Godi Yanga ndo wanampelekea moto Magoma. Na mwisho wa siku zikaishia wapi? Siku moja tu ambapo labda ufafanuzi wa kisheria ulitakiwa, akasimama bosi wa sheria Simon Patrick akatolea ufafanuzi, issue ikaishia pale. Ulisikia sasa siku moja kiongozi wa Yanga akatoka akaanza kumjibu Magoma?
Hajawahi kusikia hii.
Sasa ile ndo inaitwa ethics za uongozi. Ukiwa kiongozi, jua kabisa unaowaongoza kuna machizi, kuna wenda wazimu na kuna watu wenye akili timamu. Sasa huwezi kujibu kila kitu. Wewe unaweza ukakaa. Wakati mwingine jibu la mjinga ni kukaa kimya. Ukikaa kimya yeye pengine akapoteza hata mwelekeo.